Simba ili icheze vizuri na isifiwe, lazima mpira wake uwe wa namna hiyo.
Siku zote inapendeza timu ikiwa inashinda alafu inacheza vizuri. Tofauti na timu ambayo inashinda alafu haichezi kuvutia.
Kwa Simba sasa, Simba wali
Sasa ukichukua kwa timu kama Simba kwa sasa, kucheza soka la kuvutia haitakiwi kwa kipaumbele. Kwa sasa kipaumbele kinatakiwa kwa matokeo. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ili Simba ya kuvutia ije, inatakiwa kwanza Simba iwe imara. Ili Simba imara ije, inatakiwa Simba iwe inapata matokeo. Ikitengeneza mwendelezo wa kupata matokeo mazuri, definitely mashabiki sasa kinachofuata watahoji timu yetu sasa ianze kucheza sexy football. Na inapofika kwenye level hiyo, kama mwalimu wewe mwenyewe kitakuwa hicho kitu kinakuvuta, kwa sababu umeshawapa matokeo, sasa wana matarajio gani mapya? Matokeo umeshawapa na wanaona furaha ipo, lakini hili soka la kuvutia ndio ambao mashabiki watakuja kuli demand baadaye. Tunashinda lakini tunacheza pira gimbi.
Sure.
Sasa katika hali ya kawaida mwalimu, cha kwanza kwenye timu kama hii Simba inayojitafuta, lazima utengeneze garantia hiyo timu kupata matokeo kwanza. Kwa sababu kama kuna kitu ambacho kwangu mimi naamini kocha huyu Pantev ameachiwa mzigo, ni timu kaikuta kwenye ligi tayari imecheza mechi mbili, imeshinda zote. Ameona fomu ya timu iko vizuri. Huku kwenye michuano ya kimataifa ambako naye amekutana na Simba, ameiona Simba ina rangi ya aina gani, ina ubora wa kiasi gani. Kwa hiyo kwa sasa ameshajua Simba ni timu ambayo inatengenezwa. Ili ile ije kuleta soka la kuvutia, lazima kwanza iwe ni timu yenye uwezo wa kupata matokeo uwanjani. Mimi binafsi hata ningekuwa naishabikia timu alafu eti inacheza soka la kuvutia matokeo hakuna, isingekuwa inanivutia. Ila ikianza kunipa matokeo mazuri itanivutia timu yangu niendelee kuifuatilia kwa ukaribu. Then wakiniingizia na soka la kuvutia, hapo ndo unakuwa umemfikisha kwenye climax mshabiki wa timu, kwamba Simba leo hii mashabiki kilio chao ni timu ipate matokeo, iende hatua makundi. Huko ukishawa guarantee hiyo nafasi, huku utarudi kwenye ligi baada ya yale mapumziko ya kusubiri hatua za makundi, wewe ndo unapoipika timu irudi sasa kwenye rhythm ambayo wewe unaitaka. Kwa mimi kwangu cha kwanza kipaumbele kinapaswa kuwa matokeo kabla ya soka la kuvutia.